Hello, karibuni tuandae kitafuno. Unaweza kutumia kama kitafuno, unaweza kutumia kama lunch, unaweza kutumia kama dinner, ni wewe tu. Lakini tutatumia hizi chapati zetu ambazo tulizipika nusu, half cooked. Tulizitunza kwenye friji. Kuna video niliweka ya jinsi ya kuzitengeneza. Na hapo nina mboga mboga zangu, lakini pia nina mayai. Kwa hiyo utaandaa tu kwa haraka kwa sababu kila kitu kipo, na nitaweka pia tomato kama utapenda. Kisha nitaweka mboga mboga zangu kwenye bakuli, nitaweka na chumvi, nitakoroga mpaka vichanganyike vizuri. Lakini unaweza ukaamua kama utaweka nyama ya kusaga, unaweka minofu ya samaki, ni wewe tu, ili mradi upate virutubisho vyote. Baada ya hapo nitapasha pani yangu na nitaweka mafuta kidogo na nitaweka mchanganyiko wangu. Lakini kuna mchanganyiko kama una nyama ya kusaga utaweka, lakini hakikisha nyama ya kusaga umeipika kidogo, imeshaiva, utaweka hapo. Na pia kama una minofu ya kuku au ya samaki nayo unatakiwa uhakikishe at least umeivisha na utachanganya kwenye mayai, kwa sababu ukiweka wakati mbichi itakuwa mbichi hivyo, kwa sababu mayai haya hatuyapiki muda mrefu. Baada ya mayai kukauka, basi utachukua zile chapati zako ambazo umezipika nusu nusu, utafunika hapo juu kwenye hilo yai lako. Mimi nilianza kuikatakata, lakini utaifunika hakikisha imekava yai lako lote, alafu utaanza kuikandamiza hivi, na moto uweke mdogo mdogo. Mimi nilizidisha moto nikajikuta nimeunguza. Kwa hiyo utakandamiza hivyo mpaka uhakikishe chapati yako nayo imeshikana vizuri na mayai. Hapo ilijikunja nikainyosha. Baadaye utageuza. Mimi niliweka moto mkali, unaona imeungua. Kwa hiyo nataka uweke moto mdogo mdogo kwa sababu kila kitu kimeshaiva. Hizo chapati zimeshaiva na mayai pia hayachukui muda mrefu kuiva. Kwa hiyo unatumia moto mdogo mdogo. Kwa hiyo hapo sasa nikishageuza hivyo chapati, maana ipo chini, na nitakandamiza hivi ili chapati yangu nayo ipate moto, kwa sababu ilikuwa kwenye friji, na pia ipate mafuta kidogo na ilainike. Mimi huwa napenda kuweka tomato sauce au kama inaitwa ketchup, sijui ketchup utaweka, inasababisha pia chakula chako kinakuwa kitamu sana. Kwa hiyo utaweka, alafu baadaye utakunja. Utakunja manake ukikunja chapati itaonekana kwa juu, mayai yatakuwa kwa ndani. Utakunja kama hivi. Mimi niliweka moto mkali, ndio maana unaona hadi chapati yangu yao imeungua. Kwa hiyo natakiwa utumie moto mdogo mdogo sana, kwa sababu ukitumia mkali chapati itaungua na kama itakauka. Kwa hiyo utaikandamiza hivyo, na unaweza ukaila hivyo hivyo au ukaikatakata kwenye slice, lakini vizuri ukala hivyo hivyo. Chakula changu kipo tayari. Nimesema unaweza kutumia kama chai asubuhi au mchana, hata jioni kama una haraka haraka. Basi kama ulitengeneza hizi chapati zako ukazitunza kwenye friji na una mayai yako, basi unafanya hivi. Na ukitaka kula unaweza ukatumia hiyo kimfuko cha nylon, au ukawa kama una foil unaviliga hiyo sehemu ya kushika ili iwe rahisi kwako kushika na una enjoy. Bila shaka umejifunza na utajaribu nyumbani. Bye.